Toka kitabu cha mtumishi wa Bwana ambaye jina lake aliitwa Ayub. Ayub. Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kilicho kichafu? Hapana awezaye, kwa kuwa siku zake zimeamuliwa. Hesabu na miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mpaka yake asiyoweza kuipita. Acha kumwangalia yeye apate kupumzika, hata atakapotimiza siku yake kama aliyoajiliwa. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipuzi yake hayatakoma. Dhaifu na unyonge utuondolee. Baba, mahali hapa ambao tuko kuna wengi wamelala, na wewe ulijua siku zao, ulihesabu miezi yao. Kuna msichana ambao ni kati ya wale ambao waliweza kulala, lakini kaburi lake haliko hapa, liko pahali pengine. Maombi yetu yakafike huko, iweze kulibariki hilo kaburi, likatunze mwili wake hadi siku ya ufufuo itakapofika, parapanda ikilia, na afufuke na wenzake ambao wamelala pahali hapa. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Natazamia
Ya mbinguni
nitafika
na imani.
Ewe
Bwana uninue
kwa imani
nisimame
nipande
milima yote,
ewe Bwana unipa.
Kazi kule Eldoret, na walikuwa wanafanya na msichana mmoja alikuwa anaitwa nani? Priscilla Onacha. They were in the same office. Na Rispa alikuwa na gari nzuri sana, Peugeot 404 saloon, light blue in color, 1974. Nikajua pia familia ingine ilikuwa kule, ya familia moja alikuwa anaitwa Kehema. Kehema huyu alikuwa ndugu yake alikuwa mwalimu kule Eldoret kwa shule moja ya secondary school, na Kehema alikuwa anafanya kazi na watu wa driving school, ilikuwa inaitwa Moody Driving School. Baadaye Kehema alinunua hiyo shule, akaanza kufunza, akaendelea kufunza watu kuendesha magari Wahindi walipokuwa wameenda. In 1976 I came to Kitale, na vile nilikuwa nimejua Rispa Aradi kule nikimjua Eldoret, tukajuana pia hapa, na nikakuja nikajua mpaka Boma hapa mwaka 1976. Tukiwa hapa sikuwa nakuja lunch, supper tulikuwa nakula hapa miaka hizo. Tulikuwa naenda kukaa mahali raised place pale, mahali pa chimney. But wakati huo ilikuwa baridi na ilikuwa nyingi sana. Tunakaa karibu chimney pale, tunakuja kula supper hapo kwa dining room, alafu tunarudi pale, alafu tunaenda. Kwa hiyo siku moja ambapo Nancy alikuwa mgonjwa, kwa wale ambao tumekuwa tumeombewa siku ya leo, Nancy alikuwa mgonjwa sana, na tulikuwa tunakuja kuona kila jioni. Tunakaa hapa mpaka saa 4 ya usiku. Hata wakati mimi naoa mke wangu huyu mwaka 77, tulikuwa tunakuja hapa kukaa, hata naenda nyumbani anashinda, unatoka wapi? Tunatoka kwa rafiki zetu wapi?
Hapa bidii. Kuna mzee mmoja pia ambaye alikuwa anaitwa Manoa Aradi, ambaye ni ndugu ya Aradi huyu. Siku moja tulikuwa tunakula chakula kwa nyumba hapo tu, akatoka nje, sisi hatujui ameenda wapi. Kumbe Manoa ameona vile mtoto yake anaumia, analia hapo nje kweli kweli. Tukarudi tukaenda nyumbani, lakini kesho yake tulipozungumza tukaambiwa I drive all the way to Nakuru that night. Kuna kijana mmoja hapa anaitwa, nafikiri ni kijana mkubwa, anaitwa Mbwere. Pia Mbwere alipokuwa na kazi yake ya, alikuwa anataka kuoa msichana Mkisii. Tukawekwa pamoja, tukafanya harusi yake, tukamaliza. Mbwere ako kule United States. Kwa hiyo vile nazungumza hivi, nazungumza nikijua kwamba hawa ni watu yangu ambao tumekaa nao miaka mingi from 1974. By then Rosemary huyu alikuwa mdogo sana, a very small girl with the sisters kule Eldoret. Wakati nilikuja huku nikaanza kuja kanisa la hapa, nikakuta ya kwamba msichana yule alikuwa baba yake alikuwa na shule ilikuwa inaitwa Moody Driving School. Now she's got married to Fanuel Moody hapa. So you see how things go. So ni watu ambao nimeelewa kwa muda mrefu, na nikataka tu niseme machache kwa vile tumekuwa pamoja nao. They are very good friends of mine.
Mimi kwa mama yangu, mimi ni second last born. Nafuatwa na Kanaya. Nancy niliyefuata aliaga, Msanga aliye mkubwa kaaga, Ambwere ako USA. Sasa kwa niaba ya familia ya mama yangu namkaribisha.
Nataka kuchukua nafasi hii kuwasalamia nyinyi wote katika jina la Yesu. Amjambo, amjambo tena. Nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa mwaminifu kwetu kama familia. Tumeishi na amani, tumeishi miaka mingi akiwa kiongozi wetu, akitulinda, akitusaidia katika maisha. Ni milima na mabonde, na katika hiyo milima na mabonde, nilipokuwa naishi na hawa jamii wa mbali na karibu, wote walikuwa wanakuja wakinipata, wananishika mkono, wananipa mawaidha, wananiambia we chunga. Bibi wa pili huwa wakati mwingine haelewani na watoto. Kwa hivyo chunga sana usiharibu sifa yako kupitia kwa hiyo nafasi ya pili. Na nashukuru Mungu kwa sababu walinijenga kuniambia hivyo. Mama Teresa akiwa mmoja wao. Mama Teresa, God bless you so much. I made it because you are there for me. Aliendelea kunipa mawaidha, aliendelea kunionyesha jinsi ya kuenenda katika maisha, ndio nikasimama nikafika mahali ambapo nimesimama. Kwa hivyo sitaenda mwendo mrefu katika maongezi yangu, ni kusema tu nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mwendo ambaye amenipa katika boma la Aradi. Nimekuwa mmoja wao ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nami, na nasema shukran, na Bwana wa amani awabariki. Na nyinyi wote asante kwa kukuja. Ni siku njema, wacha tusherehekee kwa pamoja. God bless you all.
Garizi. Nilipata kujuana na hii familia mwaka wa 1992 nikifanya kazi hapa kwa idara ya information. I was the deputy district information officer. Tukakutana na mzee marehemu, alikuwa akisikia unaongea Kimaragoli anakusalimia na anataka kujua wewe unatoka wapi. Tukajuana naye kidogo, akanileta mpaka hapa, lakini towards the end of 1993 nikarudi kusoma kule Kenyatta University, tukapoteana. Kwa bahati nzuri nilipomaliza nikaajiriwa kazi kule Kenyatta University, so ikakuwa kuja Kitale kidogo ni nadra, lakini niliporudi nyumbani Chavakali nikienda Kakamega, so nikakuwa nimerudi kwa familia. Sasa nimekaa hivyo, na nilipooa nikajikuta nimesettle Trans Nzoia, nikarudi tu hapa. Katika ile kusettle, marafiki wa Moody Wamekuwa marafiki zangu, marafiki zangu wamekuwa marafiki za Mudi. Kwa bahati mbaya, au marafiki ni wale watu ambao miaka imesonga kidogo, hata kama mimi nasonga. So kwa hicho kikundi cha marafiki wengi wako hapa, kina Manase, Ambassador, mimi ndio mdogo. Sasa mimi ndio huwa ni spanner boy.
Mimi kwa majina naitwa Dickson Aswani Obondo, natoka sehemu za Chavakali, mahali naitwa Kisatiru, mahali mzee Kiziri alitoka akihamia upande huu. Niseme ya kwamba wakati tulipata hii mwaliko nilifurahia sana. Nilifurahia kwa nini? Katika nyumba yetu, jamii yetu ya Vamigango, ni familia tu mbili huko nyumbani ambao huwa wanaitana kujumuika pamoja kila mwaka. Hiyo familia ni familia ya mzee Elam Iseriza na familia ya mzee Boaz Akoto. Wakati nilisikia hii Mudi ametualika hapa, nikasema Mungu amepitia kwa Mudi ili tujumuike pamoja na tujuane. Sababu kitu ya kwanza, wakati Aradi alihamia huku, mzee Kiziri familia yake nyingi huwa tujuani. Wakati hao Mudi walikuwa bado wadogo, wakija nyumbani na mzee walikuwa wakija hasa wakati wa Christmas, na wakija walikuwa nakuja kwa mzee Manoa yule mmesikia, na wakikaa sherehe zikiisha, wakiwa watoto wadogo hao si walichangamka, kawashia kura kuku, unaingia gari unarudi hapo. So large family, labda kwa vile Mudi ameanza kutembea tembea, labda ndio wameanza kumtambua. Na yule mtu alitambulika kwanza zaidi ni marehemu. Sababu wakati marehemu alikuwa Kakamega akifanya biashara huko, alikuwa akizunguka sana huko nyumbani. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kina Mudi na familia pamoja na mama na familia kwa jumla kuandaa hii siku. Hii siku vile wamesema si makumbusho. Hii ni kuweka familia pamoja, tukule pamoja, tuchangamke pamoja na kujuana zaidi.
Mimi kwa majina na Agneta Kangu, hiyo ni baba yetu. Mi wacha nipatie huyo dada yangu huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Ye ni dikuli buyanzi. Nimbe halabaga muyanza muyanzi baga mbakuno liseka. Tusherehe binde. Inze kumita bananga Morris amadara sote. Nimbo muyaye migangu. Na dikulino ni dikuli buyanzi. Bana banyingi bakora kundi dawe. Lakini hano kuri mfano gogo murahirigali maguhambani n'izinyumba zibiri zibeza wetu burugudira kokore gasiri. Nambora kwa migango bambe hano igugobe mwanzo na siwe mwisho. Kwizageli ndio nukuranga naku kidogo nukwikara kundi halla lile nikibune dawe, lakini kurora nikuza kuchelizana makusangara makwabukana kandi kuzengo. Ku ndakaboye babora ndi lita lya radi kadi kitabu kebora ndi mundu murahi izulizangwa kumurahiga yakora nubudamanu kandi izulizwa kubudamanu wa yakora kukunye bwete bonde nuburahi umusakura radi yakora maboro ndi jaba family yeye byose be nuburahi bwenebo kumbora kuzize ndio kuzegele ndio nasabe hayimbe nikunyi mako hubogeri bakomenyera mukibara kebeye mu n'ubudinywiki.
Erega alizaa vijana watatu, Kisame, Arusa and Aseneka. Aseneka alizaa Ambwere. Ambwere alizaa Lisaliza. Lisaliza alizaa Ngenya. Kisame alizaa Kizira Aradi. I mean, Aradi. Aradi naye akazaa Kiziri. Kiziri akazaa Mudi. Arusa alizaa Kaburabu. Kaburabu naye akazaa Changa. Na hawa wote walikuwa wa familia moja. Yangu nimekuja tu kusema vile Wamigango tunataka tushirikiane, tujuane.
Kwa sababu kwa muda mrefu tumewahi kutoshirikiana, tumewachana, hata wengi wetu hatujuani, lakini hatujui tuna relate namna gani. Na ndio leo nataka mjue sisi tunatoka kwa one great great grandfather, ndio sisi sote tuko hapa. Kitu ya kwanza, baba yangu Ela Mlisaliza ndiye alikuwa Mmigango wa kwanza kusoma kwa familia yetu, na alikuwa anakaa na wakina Kizira Radi. Na Kizira Radi aliposoma naye akakuja akasema watoto wote wa Migango wasome. Na zamani ilikuwa wakati wetu ilikuwa wasichana hapana enda shule, walikuwa wanasomesha vijana, lakini wasichana mnakaa nyumbani. Lakini Kizira alikuja akasema watoto yangu wote lazima wasome, wasichana kwa vijana, na tukasoma. Lakini mama alipoenda na Israel, mama Resba alipokuja akasema wasichana wanasoma, na mimi nataka wasichana wangu wote kutoka kwa familia wa Migango wasome. Mama akaniambia, wewe mzee Kizira Radi akasema, wewe mimi nataka wewe uonyeshe mfano ya masomo kwa watoto wetu wote wa Migango. Na akanipatia mawazo ya kwenda kusoma ng'ambo, na nikawa msichana wa kwanza kutoka kwa ukoo ya Wamigango kwenda kusomea ng'ambo kufuatana na Mama Rispa. Sababu Mama Rispa ndiye alikuwa mama wa kwanza kwa Wamigango kusomea ng'ambo, hata ingawaje alikuwa amesomea hapa. Na baba Kizira Radi alisema uwe msichana uwe kijana utengeneze boma yako, na akalete mtu kutoka hapa kwenda kumjengea deri, na akaniletea ng'ombe 4 kuanza kufanya kazi ya ukulima. Akakuja akaniletea matunda, akapanda oranges, akanianzisha kufanya kazi ya kufuga kuku, na akaniambia usikuwe mdhaifu, usiombe, afadhali utembee na shati moja lakini iwe yako, usilale na njaa, kwa sababu Mungu amekupa mikono na amekupa akili. Afadhali uombe kama wewe ni mgonjwa, lakini kama una uzima usiende ukaombe kitu chochote. Kuwa na chako hata kama ni kidogo. Na alikuwa anakuambia kila wakati, kuna mama alikuwa kwa kanisa, na Yesu alipokuwa akiona watu wakipeana pesa, sijui wanaita nini vihera, senti 2 akaweka kwa treasury. Usiende kila saa kuomba mtu. Na akatuambia kama kwa hivyo ukienda kwa watoto yake wote, hata ingawaje hatuna kitu chochote cha ile ambayo unaweza kujivunia, lakini tuko na kitu kidogo ile ambayo huwezi kwenda kuomba. Mimi nataka nijivunie kwa sababu watoto yangu wote walisoma na wakaenda ng'ambo, na nimetembea na hiyo familia. Tafadhali msimame watu wamuone tu, alafu mseme familia yangu. Ana mwingine hao wote wamesoma. Huyo alimpeleka Nigeria kwanza, na Joseph, salimia yako tu useme one moment. Okay, sawa. Watu walikuwa nasema atakukula, amekula. Sasa ndio huyu tumekaa naye miaka inaelekea kwa 64. Mzee Mbukusu waje akuja salimieko, hajanikula.
Asante mama, asante sana. Wabukusu wakuli watu. Kanisa ambalo limesimamia siku ya leo, Mama Noel mwenye boma hili, shemeji wangu akiongozwa na Mudi, kwa majina naitwa Jason Matere. Kwanza ningependa kushukuru Mungu kwa kuwezesha wewe na mimi kuja kwa sherehe ya leo. Familia hii ama boma hili, vile mama alisema, limenijenga sana. Kwanza Vile alisema alienda ng'ambo. Baba hapa ndiye alikuja mahali nilikuwa nafanya kazi na akaniuliza, nataka huyu mtoto aende kusoma. Naye alikuwa anatarajia kupata mtoto. Nikamwambia baba, kama umefanya mpango huo, namshukuru na allow her to continue aende kusoma. Wakati naenda kumwambia mkubwa yangu kwamba bibi yangu anaenda ng'ambo kusoma, alikataa. Akaniambia hawezi kwenda kwa sababu kampuni ilikuwa imempa kazi na inataka kunipa mimi promotion. Nami nikasema hapana, baba amekuja na amefanya mpango. Huyu alienda ng'ambo kama ameniachia mimi na mama ya Maragoli na baba ya Maragoli mtoto ya mwezi 3. Si mnaona ni mambo ya ajabu. Na hao watu wote wamenijenga, wamenisaidia. Baba Aradi hapa alikuwa mtu ya maono, alikuwa mtu ya advice. Na hata vile nasimama mbele yenu hivi, sina mmigangu ambaye ananipenda kama hawa. Mzee wakati anasikia kitu kwangu anafika mara moja. Kuna watoto wetu siku hizi wanaanza mambo ingine, na wale vijana ambao mko hapa, I'm over 80 years, ningewaomba kwamba muwe na heshima na wazazi wenu, mjiingize kwa maneno ingine ambayo hawaelewi ama ambayo hamuelewi. Kwa hayo mengi nasema asante na Mungu awabariki.
Mother and all my brothers and sisters and my mother, of course, Noel, I give you honor and glory and say thank you, thank you, thank you for making me what I am. Na wasichana wangu wako ng'ambo walisema walipoenda ng'ambo, mzee alitoa ng'ombe waendee kusomea. Walisema useme shukrani mingi sana, na natoa hiyo shukrani on behalf of my daughters. Nasema asante, asante, asante. Mungu ambariki na ambariki kila mtu. Asanteni sana.
Wahubiri wetu wote ambao wamekuja kusherehekea sherehe hii ambao imetengwa siku ya leo, na msalimu wote katika jina la Yesu. Amjambo, amjambo tena. Bwana Yesu na asifiwe. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu jinsi amependa tuwe hapa siku ya leo. Na kabla sijanena chochote, huyu ni mtoto anene kwanza. Amen.
Asante kwa hiyo heshima. Ningependa kuchukua nafasi hii kusalamia wageni wetu, familia ya Wamawi kwanza, Vamigango, which other one? Avidako. Nitasema machache. Nimehusika kiasi mimi na ndugu yangu Mudi kupanga hii sherehe yaonekane vile ilivyo, na nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha sisi yote kuwa hapa kusherehekea pamoja. Sasa mimi sitasema mambo mingi, nimeandika kitu kwa Kizungu, nitasoma hiyo, lakini nitajieleza hivi. Mudi ameeleza vile tuko ile ukoo ambayo tuko nayo. Muda mrefu yeye hakujua na mimi sikujua yeye ni, we are very close. But kila wakati mzee IK Aradi alikuwa anaambia huyu angalia hapa nyuma, ndiye atajua huyu ni nani na huyu ni nani. Sasa naambia huyu angalia, wenze Mungu onoimi umanye iwe na mundeke. Mimi nikaanza kuwa close Na hawa wazazi yangu namna hivi. Mama Rispa, mlisikia huyu akisema alikuwa anafanya kazi huko Eldoret. Hata mimi nilikuwa Eldoret, nianzia huko kazi ya serikali, nikawa kwa agriculture, lakini sikuwa na gari. Gari yangu ilikuwa ya huyu mama. Hiyo saloon alikuwa anapea mimi. Mimi tu ndio alikuwa anaamini naweza endesha hiyo saloon na nirudishe. Sasa siku moja akanipea hiyo saloon niende nayo kwa harusi. Mke yangu iko hapo, simama watu wajue. Alikuwa ameenda kusimamia mwingine Kusingilonde huko Gilgil. Sasa mama akanipea hiyo saloon niende kwa hiyo harusi. Hapo Chepterit bonnet ilitoka. Naona vile mama ananipenda. Mungu ananipenda, mama ananipenda. Hiyo bonnet ilitoka ikafunguka namna hivi, ikaenda nyuma. Sikuambia kwa mama na haikukuraka chochote. Nilikuja nikatengeneza, nililala nayo nikatengeneza, ndio nikarudishia yeye. Hiyo ndio close, how close you are with her. Wakati nilipata transfer ya mwisho kuja hapa Trans Nzoia, mimi ndio alinipea hiyo nyumba niishi huko. Tuliishi huko na familia yangu na mtoto yangu ya kwanza Davis. Kwa ile muda tulikaa hapa, nilileta consultancy ya agriculture, na ile sifa mzee alikuja akapata kwa ajili ya kuwa na ng'ombe safi sehemu hii, ilikuwa Mungu alipitia kwa sisi, tukafanya hiyo consultancy, tukamwandikia program ya kutunza ng'ombe na kufuga ng'ombe. He was able to sell ng'ombe mpaka Mombasa, Kisii, hata hawa zamani Otieno, Dalmas Otieno alinunua kwa ng'ombe hapa, na mimi nafurahi. Hiyo damu, tuko na damu hapa chini. Watu ya bidii wanafikiria mzungu ndiye alijenga. Hapana, sisi ndio tulijenga. Wakati nilikuja hapa, tukawa tunataka anzisha kazi ya machungwa. Hiyo machungwa ulipewa, sisi ndio tulianzisha hiyo mradi hapa. Horticulture, nilikuwa natoka Machakos, nilikuja na mbegu na kila kitu, tukaanzisha horticulture kwa hii shamba na tukajenga hiyo damu. Bado iko hiyo damu, is still there. Haikujengwa na mzungu, sisi tukuja hapa tukachimba hiyo damu na watu wa soil conservation. Nilikuwa nafikiri Bulula atakuwa hapa, ambaye alikuwa officer in charge working under me, tukafanya hiyo kazi na mimi nashukuru. That is how close I was with my family, apart this family, apart from the family relationships. Wacha huyu aseme jambo moja alafu tumalize.
Ukoo ya Wamigango. Amen. Mimi mama yangu ndiye alikuwa mkubwa, alikuwa anaitwa Eunice Kegesh, akiwa msichana wa Omega na Sara Adego. Rispa Kabeleka akiwa anamfuata kwa mgongo. Ingawa wengine walikuwa hapo katikati, tulikuwa na wengine ambao hata walikufa. Nasema wale ambao najua vizuri. Mwingine akawa Mama Sabeti, msichana yake hata ako hapo awevu. Amen. Sisi babu yetu alikuwa anaitwa Joseph Omega. Babu ya Umudi anaitwa Joseph Omega. Amen. Kwa hivyo sisi ni mandugu. Hao wazazi walikuwa baba zetu. Hata huyo Aradi amenipigago kiboko kwa maana nilikuwa naishi na hao. Mudi alipozaliwa mimi nilikuwa naishi na hao. Alikuwa mkali. Hata mama naye alikuwa mkali. Ndugu yangu Manase, mama yake na mama na baba Joseph Omega akiwa ni guga yetu, walikuwa ndugu na dada, walizaliwa tu wawili. Amen. Kwa hiyo huyu tena ni ndugu yangu. Amen. Nilikuwa naenda kwao, walikuwa hao walizaliwa tu vijana tupu. Mimi nilikuwa kama bagasi wao. Wakifunga shule, huyu Eunice Kegesh alikuwa sijui watoto wa Omega walikuwa wakali.
Alikuwa ananifukuza naenda huko kukaa huko, nisombe maji go, nipome nyumba, niwapomee, niwafulia manguo wakiwa wadogo. Ndio nilisema yeye mdogo afanye nini? Aongee kwanza. Siwezi kuongea mengi, mimi nataka nikule ugali nirudi nyumbani Korongoro. Kwa hivyo Mwokozi Yesu anipenda, anipenda Yesu anipenda, Mwokozi Yesu anipenda mimi.
You have no problem. So let's go like that. Sasa kunora bidako.
Hamjambo, mimi natoka Eregi. Mnajua Eregi wote? Mimi ninaitwa Faustus Shikutwa. Majina yangu ni Faustus Shikutwa Ahwesa. Si umeona kile ile jina inayomalizika Ahwesa? Mmeanza kufikiria maneno, si ndio? Na mimi nashangaa mtoto wangu mnamuita ni mgumu, ni ati ni karibu ni kaidi au namna gani? Mtu amemuita kwa sherehe na nyinyi mnamuita anaonekana mkaidi. Jameni, haya si ni makosa? Mtu amemleta pamoja, mumeungana pamoja na mnamuita peupe, mnamwambia mtoto wangu kuja hapa tusalimiane, kuja, hebu kuja Mudi. Huyu Mudi anatoka kwa ukoo wa Bamanyisi. Bamanyisi hawa kiini ni hii. Mama ambaye anaitwa Ana Ndiayuka ndiye alizaa Aradi, ndiye alizaa mtu mnamuita Mbugwa Aradi. Si ni mtu mkubwa? Si ndiye amefanya tumekuja hapa? Sasa mnamuita mtoto wangu jamini. Sasa ninamuokoa kwa kusema hivi, nataka kushukuru yeye sana sana sana.
Wamanyisi. Hata mimi niko na ukoo huko. Na wageni wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Oh, sio Mama Teresa, habari. Nataka kushukuru Mungu kwa sana wakati kama huu. Nikiwa rafiki ya mama, tumeshirikiana katika mambo mengi. Nikiwa neighbor ya mama, hapa chini tu kidogo. Nikiwa tena tunaenda kanisa moja na mama. Nataka kushukuru kusimama mbele yenu. Asante ndugu Mudi kwa kutuwezesha kufika hapa na kusherehekea pamoja. Nataka kusema hivi, nimekuwa hata nikiangalia program, hata mama ako mzazi alilea madada zangu wawili. Dada zangu wenye wananifuata nyuma walisomea Highlands. Na baba akifika huko alikutana hata na nurse yenye alikuwa anaitwa Kezi. So he didn't get a difficult time wakati anawapeleka. Alirudi nyumbani akasema kuna mama wa huko nyumbani. Mimi natoka huko Igakara, huko nilizaliwa huko, na natoka Igakara huko kwa kina Mama Ines, na nasikia niko nyumbani. Nataka kusema hivi, Mungu atuwezeshe tuendelee kushirikiana pamoja. Wakati kama huu tukikutana tunasalimiana, inakuwa ni vizuri sana.
Our history inatoka mbali sana. Baba yangu na baba ya Mudi walikuwa Maseno pamoja.
Huko ndio tulianzia. So walikuwa wanajuana sana. Mimi nilikuwa shuleni na Mudi na Msanga na pia Mbwere alikuwa Nairobi School. Mnajua Lenana na Nairobi School tunajuana sana, tunacheza mchezo pamoja, so tulijuana wakati ule na tulikuwa marafiki sana na Msanga, so much so that nilikuwa best man wake na alikuwa best man wangu. Na Msanga alikuwa mtu ambaye was exceptional. Hii sherehe ambayo amefanya Mudi amefanya hapa, Msanga kama angekuwako angekuwa amefanya mbeleni. Kitu ambacho tulijua Msanga, one thing, alipenda family sana, na nasikia baya sana kwa sababu watoto wa Msanga hawako hapa. Imbu yuko Kabe. So Msanga alipenda family. Akifika Nairobi, yeye alikuwa anasema nataka nione Dr. Aluda, nataka nione Ben Jumba, ndugu ya Mama Noel. Alikuwa anataka aone family ya Winnie, ya bibi yake, nataka nione Ethel, nione. Alikuwa hivyo. Akishaona hao watu anasema nione rafiki zangu. And for his friends, Msanga alikuwa anaweza fanya chochote for his family and his friends. Msanga alikuwa mtu wa furaha sana. Akiwa mahali unajua Msanga yuko hapo. Kama na kitu cha kukuambia hakuwa na kuficha. Alikuwa rafiki ambaye anakuambia ukweli, na ikiwa ameona kitu kibaya atakuonya. Namba 2, tulipokuwa shuleni, kile kitu tulijua Msanga alikuwa a great sportsman. Msanga was a great, great sportsman. Mchezo ambaye watu hapa wajui ile wa cricket, Msanga hata shuleni watu walikuwa wanauliza where did this African learn cricket? Alikuwa captain wa shule that time we were reaching sixth form. Akiwa form 4 he was captain of the cricket team because alikuwa very, very good. Alianza kuchezea school team when he was in second form, third form, mpaka form 6. Msanga pia alikuwa akicheza rugby. Alichezea, hao ndio watu walianzisha Mean Machine. Msanga was a very, very good sportsman.
Mudi tulijuana miaka mingi huko nyuma, na nilimjua kupitia kwa ndugu yangu wakifanya biashara huko Kakamega. Huyu ndugu yangu nafikiri hajafika, lakini atakuja. Sasa urafiki yangu na Mudi ikaja ika overtake ile ya ndugu yangu ambaye ni mdogo kwangu. Mimi ni mzee kidogo kwake, na kupitia kwa Mudi nikajua hata mzee wa boma hii wakati alikuwa mgonjwa siku zake za mwisho mwisho, tulikutana akiwa Kenyatta Hospital. Katika huo urafiki, Mudi nimekaa naye kwa nyumba yangu huko Nairobi wakati wamemaliza mambo ya campaign, Wamalwa amekuwa vice president. Alipokuja Nairobi tulikaa na Mudi. Kwa hivyo sio rafiki tu, akaja akawa ndugu. Mambo mengi ambayo tunafanya mpaka sasa hivi inashinda ile ningefanya na ndugu yangu. Mudi sio mjeuri mzee vile wamesema. Si unajua Wamanyizi pia hawana, they are no nonsense. Hiyo ndio kuongea yao. Si hata wewe vile umeongea umeona tunakuangalia nasema huyu mzee hata anaonekana yeye ndio anawekanga chumvi kwa huyu mtu kuwa. Mimi nawajua Wamanyizi. Yeah. Mudi hutaka ukweli tu. Na sasa unajua ukiwa mtu wa ukweli utakosana na watu wengi. Na hata Mudi si kujua ya kwamba unajuana na hii solo ingine iko hapa. Bwana Joe, rafiki yangu mkubwa, huyo baba yake nilimjua, lakini wakati huo tukiwa wadogo.
Akiwa huko Nandi Hills. Alikuwa bosi wa ndugu yangu mkubwa Sorobea. Huyu alikuwa bosi. Huyu mzee gari yake ilikuwa ikionekana kwa barabara, watu wanajificha kwa majani chai. Huyu alikuwa mkubwa huko kwa Waafrika wote. Alikuwa manager mkubwa sana. Nafikiri sauti imepotea. Kwa hivyo Mudi, siwezi kusema mambo mengi. Hii boma nimekuja na huwa ninakuja. Huyo mama mguu kila saa kwa sufuria ninakula hapa. Kwa hivyo niko nyumbani, mjisikie muko nyumbani. Na hapa sasa ni kama kwetu, kwa sababu kwangu ni Moi's Bridge. Naitwa Harun Shamala Sorobea. Tunatembeleana na Mudi kila siku.
Kwa familia ya Mudi na wakuu wa kanisa Kabati. Sasa nilikuwa nakuja hapa every Saturday, tunakuja hapa na Msanga every Saturday. Nakuja tuone mzee, nimfanyie shughuli zake, nikule ugali hapa tena tunarudi Kakamega. Sasa tukakuwa marafiki sana, ile ya kufanya kama kabisa tuwe ndugu. Na mzee akakuwa rafiki yangu pia, akanipenda sana. Akanipatia ng'ombe hapa, ilikuwa inaitwa Agnes. Nilimfanyia kazi akanilipa, lakini akaniambia Linus, alikuwa anaita Linus, na ng'ombe ugure uzi utuge burai. Na hiyo Agnes nilikaa nayo ikaniachia mbegu nyingi sana. Na wakati huo nilikuwa naishi Kakamega na boma yangu Kakamega. Lakini vile nilikuja hapa na mzee vile alikuwa amenichukua na tumekaa vizuri, ikanipatia motisha mpaka nikakuja Trans Nzoia. Na sasa niko Trans Nzoia naishi Magoro na boma pande hiyo. Na hiyo ukulima ya ng'ombe ndio ninafanya zaidi saa hii huku. Sasa hii ni mambo ambayo nilifundishiwa kwa mzee through Mudi hapa. Mambo mengi yamesemwa juu ya Mudi, sitaki kurudia, lakini ni rafiki yangu. Wengine wanasema wasani akaweza kule. Lakini ni sawa tu, Mudi ni mtu mzuri, tumekaa naye vizuri. Na nashukuru sana kwa hii opportunity ametupatia kuja kujuana. Ile na tumekutana na kina Joe huko, hata tuna marafiki wengi hapa tumejuana nao. At least tukikutana, ile kusema si lazima tu kuwe wakati wa sherehe hizi hizi. Kuja tu casually kukutana na kujuana na kujuliana hali ni kitu cha muhimu sana. Nashukuru sana na nafikiri pia sisi tutaiga hivyo na tutawaalika pia mje pia mjue kule tuko na kujuana zaidi. Asanteni sana.
IK Aradi na familia ya mzee Elisha Musasia ni ndefu sana. Kuna wale wamesema kwamba walimjua mzee hapa mwaka 74 kama Peter na wengine. IK na Elisha Musasia walikuwa pamoja katika Kakamega Government School 1943, 40, 43, na walikuwa na keti katika desk moja. They shared a desk miaka hizo. Na hawa wazee wawili ni pia ni wale walikuja katika district hii ya Trans Nzoia hiyo miaka early 60s. So historia ni mrefu. Ujeuri wa Mudi hapo umeanza juzi, hatutasema. Kitu ambayo ningesema kwanza kwa hiyo historia mkiangalia, mkisoma hapa, IK alizaliwa November 1924. Babangu ambaye pia ni marehemu Elisha Musasia alizaliwa mwaka wa September 1924. So walikuwa watu wa rika moja, wakaenda shule moja, wakaja katika district hii wakati mmoja. Mzee IK alifariki mwaka 2002, lakini Elisha Musasia ukiconvert baada ya 2002 yake ikakuwa 2020. Sasa akapitinia hapo muda kidogo. Huyu mzee ambaye naongea juu yake, sisi kama vijana wa kwanza katika hii kaunti ya Trans Nzoia tulikuwa wadogo. Kwanza nilisomea hapo Kitale Day 71 to 74. High school ndio nilienda mahali tofauti. Ni yule mzee tulikuwa naona katika hii mji, one of those mzee you could admire. Kusema wakati akuwa mtu mkubwa Ningetaka kuwa kama huyu mzee. Yake hatutasema sababu muda pia umeenda. Hapo mbeleni ndugu yangu ambaye alikuwa anafanya kazi katika BAT, ambaye angependa kuwa hapa lakini hajafika, mtu amesema mambo ya Msanga na nani. Andrew na Msanga, they are very close. Walijuana hata kabla mimi sijajua hawa. Na nimwambia atakuja hapa, akasema ukifika leta salamu zake. Walikuwa marafiki wa karibu sana na Msanga na Mudi hapa. Tulipopata hii mwaliko kuja hapa siku ya leo, nilikuwa namwambia Mudi sijui kama nitaweza kufika. Hata jana saa kama hizi tulikuwa katika jam tukitoka Nairobi, sikujua tutafika, lakini sababu ile urafiki ya mbeleni na sasa ndio nimeweza kufanya juu chini kuweza kufika katika hii sherehe. Ningekosa nafikiri ingekuwa makosa sana.
At least sasa nimeona kuna watu wengi wanakaa hivi. Hivyo nikiona watu Nairobi wanakaa hivyo nitajua ni wa area. Otherwise, familia ya Aradi walianza na baba yangu mzazi na the late Manoa Nakuru, alikuwa distributor huko. Baba yangu ndiye alikuwa rep yake huko, na wakafanya, mzee akaretire, akaenda Murang'a, akaanza kazi yake ya sigara. Bado walikuwa wanawasiliana na mzee Aradi Manoa, the late Manoa. Na Mungu ni wa maneno mingi. Niliingia BAT 1996 kule Kisumu, na 1997 tukaanza kufanya na huyu. Kitu moja nimesoma kwake ni kuwa ni mtu, a person who speaks his mind. Hafichangi na atakuambia vile ukweli iko, upende usipende. Na hiyo kazi ulisikia tulifanya na yeye, aliambia mzungu ukweli. Wakati hizo enzi Supermatch ilikuwa mingi sana Kakamega. Na nakumbuka wakati hiyo, kwa sababu ya hiyo kumwambia hiyo ukweli vile iko. Nafikiria alikuwa anakuja kila mwaka karibu miezi, after every 2 months anakuja kuona progress. Na tulifanya hiyo kazi tukachafua. Nakumbuka kuna wakati moja tulikuwa tunauza sigara the whole of Western Province na Mudi hapa, na tukashikana pia na familia. They are very good people. And I stayed in a hotel for about 3 months. Msanga akaniuliza, hasa wewe jameni, haujawahi pata nyumba huko? Kamwambia hapana. Kaniambia niko na servants quarter yangu, unaweza kuja uishi huko. Lakini nikamwambia sitakuwa naishi huko bure, nitakuwa nalipa wewe. Na tukashikana hasa na Msanga, nikakuwa tenant yake na tukaishi vizuri sana. From there we have been friends. We have always kept on talking, and that is why we are here. So thank you very much. At least I've met most of members of the family. And I'd also come with my wife. She's somewhere there. See?
Esie bananganga Jennifer Amaya, nimezaliwa Matungu, nimeolewa Bunyore. Na Mudi tulifanya na yeye kazi sana, na huyu Mudi mnamuona hivi ni mtu generous. To me ni mtu generous. Mpaka siku ingine nilikuwa namwambia you are too much, stop being too generous. Na huyu Mudi vile mnamuona hivi ako kama kompyuta. Hii kichwa mnaona hivi iko na all information locally and internationally. So na kizungu je? Sijui kama mmesikia yeye akiongea kizungu. Yeah. Anajulikana na ule mtu anajua kuongea kizungu. Sasa ilikuwa akiwa kwa ofisi, mimi nilikuwa nasikia vizuri kwa sababu najua tuko na mtu hapo, information number one. Kuandika barua, hata leo kitaka kuandika barua nakumbuka, I think niandike nitumie Mudi ndiye anirudishia aseme uliandika vizuri. Sana nashukuru Mungu Na huyu Mudi nilikuwa namwambia unatoka huko unapita unaenda Kisumu ukuji kwangu, na tumekaa hivyo miaka mingi, lakini last week ni kama Mungu alikuwa amepanga. Alikuwa na matanga ya bibi ya rafiki yake, akakuja kwangu na nikafurahi. Na leo after one week na mimi nimekuja hapa na ninamshukuru Mungu, na ni kama Mungu alikuwa amepanga.
Sasa tuko pamoja njia moja. Tumewahi kuitwa hapa, nimekuja boma hii, Mudi ameniita severally, nimekuwa hapa. Bwana Kajumbe yuko hapo, hata Bwana Kajumbe amekuja kwangu. Haya, Joe tumewahi kuwa na yeye hapa. Huyu mwenzangu aliongea, rafiki ya Msanga, tumewahi kuwa na yeye hapa. Shamala tumewahi kukuwa na wewe hapa. Mimi hii boma Mulamwah amenipigia chai na nimekunywa. So for us, wakati unaona kwamba tunakumbuka familia zetu ambao walienda, ikiwa mzungu anaweza kutravel all the way from UK kukuja tu hapa aweke maua kwa kaburi na arudi, look at the money that person is spending. Na sisi tuko na wao hapa tu nyumbani hapa. Hii sio kusema ati ni ubaya, na hii sio uchawi, we are just happy. Sasa mimi nashukuru huyu mwenzangu kwa kupanga sisi kuja hapa tukae pamoja na tushukuru na nyinyi. Mzee huyu mwenzangu kuna kiburi iko kidogo. Kiburi ile mimi naweza kuwaonyesha na kiburi yake huwa inasaidia. This man, yeye sisi tulikuwa tunafanya kazi kwa bunge, yeye amekuwa ndio chairman yetu ya Western Welfare Association iko ambayo madam huyu alikuwa hapa na huyu mwenzangu ambaye ataongea na mimi, tuko pamoja na wengine. We have a very big team ya Western Association. Kupitia kwake imesaidia, sababu ya hiyo kiburi yake wenzetu wakapata promotion katika bunge. Wale clerk alikuwa huko, ile clerk alikuwa huko na akatoka, alijua huyu jamaa ni nani. Na during wakati ya Marende hata alifika mahali akashindwa namna ya kutaka kudiscipline Mudi, lakini ikaonekana hakuna discipline anaweza kumpa, sababu yale yote anaongea ilikuwa ni ukweli mtupu, na mambo ikalainika. Ikakuja dakika ya mwisho when the current president wa America Joe Biden alikuja nchi hii, na mipangilio ikakuweko, ikawa haikuwa nzuri, na huyu jamaa aka take over, alilainisha kazi, na sababu kuna watu wanajuana huko, kukakuwa kiburi kidogo, hata ikawa iko mbaya sana, but eventually wale watu wote waliwekwa kando. Mudi akachukua mimi kama kifaru, sababu mimi ni askari by profession, na bunge mimi pia nilikuwa ni mtu pia niko kiherehere, huwa napenda ukweli na tena natumia kifua sana, na tukapatana. Sasa tulipanga na hiyo safari ama mgeni wetu alipokuja bunge, tulipanga watu wakampokea kwa njia mzuri sana. Baada ya mheshimiwa huyo Joe Biden kwenda, Marende was very happy as the speaker by then, na akatuita na akasema, kumbe nilikuwa nafikiria mambo yenu ilikuwa tu ni kufurugana sababu ya who is who ama position gani. Yeah, by that time alikuwa mdogo sana kwa wale wengine walikuwa wanapanga huko, sababu hawa watu hawakukuwa wanafikiria namna ya mpango mgeni kukaa na kufanya mpangilio kwa namna gani. Walikuwa wanatafuta kitu inaitwa chingayo. Sisi Wabukusu tunaita chingayo, yani what is going to come out of that. Wana create vitu zingine ambazo hata haziko. Basi isemekana hoa hii mkubwa inatakana shilingi 500,000, sijui inatakana sijui 20,000, sijui nini ndio kutengeneza. But all in all, mimi nilijuana na huyu mwenzangu na mpaka wa leo tumekuwa tukitembeleana, amejua kwangu na mimi pia nimejua kwake. Hata hapa wakati imetolewa mahari ya mwisho ya kupelekwa kwa Mulamwah, I was among the Maragoris. Mzee mmoja yuko hapa, tulienda na yeye, yuko hapa, sijui nimemwona hapa.
Pia anajua nyumbani pamoja na Mama Rosemary, tuko pamoja na ninajua bado tunaendelea kukua pamoja kama jamii, sio marafiki. Sasa mi huona ni kama au ni jamii, tuko pamoja. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Mama wa Joe Huko kwa Wabukusu wanakulanga watu. Lakini alikafiri hakutii ile ya kusema wanakulanga watu, akakuja hakufusiani. Sasa tunazeeshana pamoja. Asante sana. Ni Nyaugenya. Kwa hivyo kwa ufupi, ndugu yangu amenena, mimi naitwa Eliud Majimbo Matumbai. So nikifuata itifaki, Abamigangu ndio majority hapa na ndio wako na authority sana hapa. Nimesikia Abasaniaga, Abamavi, Abamanyi, Abamanyisa, Abamanyisi. Kari namanya Abangomba, namanya boza Abagizungu. Wamanya kunyi. So Mungu atuweke na hii roho ya kuweza kupatana pamoja hivi. Huyu Mudi mnavyosikia tulijuana, mambo ya siasa imekuja ikatupata, tunajuana jamii hii. Baba yangu George Matumbai ni jirani wa Mai Noel Mzee Jumba, kwetu ni Ndalu. Mimi ni jirani wa Mzee Jason Matere, jirani wa kina Joseph. Jamii hizi mbili tulipokuwa tuna grow hii rika, wanaposema sifa ya Mzee IK na Mzee Senator Wamalwa na baba yangu, hao watu wa rika hiyo walikuwa watu wa ajabu. Spirit yao ya kuweza kuona mbali na kutaka kukuunda uwe vile wanataka uwe huko mbele. So hapa tukikua prominent families wasema wana kwa Wamalwa huko kwa Aradi, wazee wenye wako na discipline ile kali, na huwezi enda huko hivi hivi sana sana, maana kama una tabia ile ya lukumba lukumba unajipata unajiknock out, ustahili hata kufika karibu.
Kwa majina naitwa Joseph Matere na sitachukua muda mrefu. I'll only give you three parts: the beginning, the middle and now. Ndio wale ambao hatujui wapate hiyo new information. Tulianza uhusiano, but before I start that, wacha nilikuwa mdogo sana. I don't know which year it was. Pengine mama anaweza jua, but I remember tulienda Endebess na niliona shamba na maendeleo which I'd never seen. Mang'ombe ambayo ilikuwa na maziwa. Unajua kwetu huko Tongareni hatukuwangi na maziwa aina hiyo. Ng'ombe maziwa yanataka kwenda chini, tulionea huko. Middle tumekuwa na Mudi for a very long time. Tulianza shule akiwa Hill School, mi nikiwa Kitale Primary. My sister wanajua kwamba nilikuwa na complain, yeye alikuwa tunacheza cricket na alikuwa anapenda kugonga mimi nitoka out. Kama sijatoka, Mudi has bowled me out. Nilikuwa nalia hiyo sana. Tukaendelea kuwa marafiki, akaenda Nairobi School, nilikuwa Lenana, alafu baadaye tukaenda mpaka university na tumekuwa vile anasema hatujui kama yeye ni my uncle, my cousin, my friend, yote yanakuwa combined. Alafu right now ningependa kusema one thing about my, me I call him my cousin, lakini whichever will define. Mudi ako na one very unique skill. Yaani anamekanga what we call effective friendship. Yaani hao watu wote wameongea hapa, mi nakubaliana nao kabisa. Na mimi I've got a very poor. Ni mimi on the other hand I'm not very good at making friendship. Sasa mimi nadoea friends wa Mudi. Ukiona kina Shamala hawa all this ni watu wa Mudi. Tukikuwa huko Nairobi mi nadoea, na alafu pia yeye anaendanga high na low. Ukienda high huko ulikuwa naona akina the late minister Shitanda, kina Were. Yaani nafikiri unakuja tu wanaongea na kina Mudi ni kama just like that. And then also down tukija hapa Bidii kuna marafiki zake wa matrakta huko ndani huko nje. So that is one big strength that I really want to appreciate. Lakini most importantly that I'm very happy kwa hii sherehe ya leo, let us also meet when we are happy, when we are strong, when we enjoy, alafu tufurahiane. By the way, unajua hiyo professor, I last saw him about 10, 15 years ago. So today nilikuwa nashangaa, hii sura looks familiar, but where did I see him? But now database imekuwa reinforced. But watu kama kina Shamala tumekula nao nini huko KK in the rugby Safari Sevens.
Naingizwa tu.
Kina Majimbo, kina Joel, all these are people that I've actually known through Moody. John is because of Msanga. Na sisi tulikuwa tunakujanga hapa vile Moody alisema, mzee Aike alikuwa na heshima, sijui kama aliona mbele. Mi nikuja hapa, Moody alikuwa mtu wa tractor, kwenda na matrakta. Lakini nilikuwa nakujanga hapa na pick up. Namwambia Moody, unajua sasa twende pahali tutafute hii wasichana. Unajua nilikuwa vijana siku hiyo.
Hey, nina furaha sana. Okay. Moody namwita mjomba, namwita Uncle Moody. Na mara ya kwanza kukutana na Uncle Moody, mtasema alikuwa ananichimbia. Akinichimbia, Uncle Moody had to give a tick. Sasa kitu ya kwanza walifanya, huyu ndiye alikuwa mtu wa kwanza to meet my father. Kwa jina anaitwa Emily Sifa Matere. So baada ya Uncle Moody ku meet my father, hapo ndo tuliendelea kabisa. Sijui alimwambia nini ama aliona nini, I don't know. And since then, apart from being an uncle, he's also a friend. Tunapendana sana na tumefurahi na tunaendelea kuwa na yeye. Na ningesema sana haki asante, na tunawakaribisha pia hiyo Tongaren. Pia mimi nipike hiyo chai vile Auntie Rosemary amepika, na mkaribishwe.
Nilikuwa wa kwanza, tukakuja na wazee 14. Kwa ufupi, wazee 14 Mungu amewachukua wameenda kupumzika mbinguni. Akabaki mmoja, naye anaitwa General Tonje, ndiye mzee ambaye Mungu amewacha hapa. Na wamama wote tena walienda, tumebaki wamama 5. Na mimi nashukuru, mimi ni mzee sana. Nilikuja hapa kama sijajua kitu. Niliona mambo ile, sijui nani alisema aliona mang'ombe na matiti. Niliona mang'ombe, wakasema hii ni yetu. Nikasema wa, hii ni yetu pia sisi. Basi kwa ufupi, mtu anaitwa Ardi alikuwa anakaa huko Machungwa. Mtu anajua kila kitu, mtu anaongea na wazungu, anajua wote. Na akasikia watu wametoka Nakuru wamekuja kuchukua shamba. Akakuja tuikiwa huko chini kwa nyumba ya mzungu ya kwanza. Nikaona hey, huyu nimemjua lakini sijui kwao. Nikaona Mama Rispa akaniambia kwao ni Chango, kaniambia wazazi wake, na mimi nikamwambia wazazi wangu wako Vihiga, tukajuana. Huyo mama akachukua mimi kama dada yake, kama mtoto yake. Basi alikuwa ananifunza mambo mengi, na mimi tena namfunza mambo mengi. Mimi namuuliza ufanya kazi huko Doneti, akasema he, mimi ndio ni mwandilishi na kufanya kila kitu na wazungu. Mimi nikamwambia na mimi nilikuwa mwalimu na nikaenda huko nikafungua kuwa mwalimu huko kwa wazungu walihama. Basi ndio wakasema watu waende kuchukua. Kenyatta alisema nyinyi nimefukuza na nyinyi mule mliweka pesa yenu muende Kitale na pesa, hakuna kitu ya bure, mwende na pesa.
Mama Noel Aradi ni rafiki yetu, ni partner yangu mahali huwa tunaenda kukula kuku. Namshukuru sana sababu amelea boma. Si rahisi mama ambaye amekuja baada ya mwenzake kwenda alee watoto vile mama amelea. Bwana asifiwe. Namshukuru tena, nashukuru ndugu wetu Aradi na marafiki zake walikuja kanisani. Aradi ndiye huyu Mudi ndiye alifunika kanisa yetu, yeye ndiye alileta mabati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru boma hili wamejenga kanisa na marafiki zake hapa Wale wamesema wanatoka, walikuwa bunge, walikuja kanisani wakatutolea pesa, kanisa yetu inaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumekuja tu kuomba na kusherekea na kuacha amani katika hili boma. Waendelee kukaa pamoja na ukoo wote kwa jumla, wale mmetoka mbali na karibu. Mungu awabariki sana.
Mimi kwa majina naitwa Mudi Aradi. Wazungu wajaribu kuweka Fanwell, ambalo kazini utasikia Fanwell, nyumbani ukitafuta mimi utafuta Mudi. Mimi ni mtoto wa Mbugua Kiziri Aradi na Respa Kabeye Karadi. Sisi na ukoo ya baba Abamigango Ruhambe, ya mama Abamabi Abarogobo, na hiyo ndio ukoo imetuweka pamoja. Mimi kwa upande mmoja ni jamii ya dadangu Kajaira, mimi ni jamii ya Kisame, na imekuwa la maana kwetu kufikiria, tuangalie kwa kioo, tuone nyuma yetu kuna nini, tulitoka wapi na ni nini inaweza tufanya tutembee pamoja. Umri wakati huu watu wanazaliwa Nairobi, Mombasa, hata lugha ya mama haelewi. Lugha ya mama anaisikia tu kwenda reserve haendi. Lakini sisi tumeona ni muhimu tujirekebishe kwa hayo maneno ili tuwe na uhusiano ambao unaweza kutuwezesha kujua huyu ni jamii, huyu ni rafiki. Kwa sababu kwa maisha ya leo kuna marafiki wanazidi jamii yako. So ilikuwa muhimu kwetu na mandugu zangu na jamii yetu kufanya sherehe ya leo ya kukumbuka wazazi wetu na watu wa ukoo wetu wote. Madhumuni ya siku ya leo ni kwamba tunataka tujue historia yetu. Huyu mzee Aradi alitoka wapi? Huyu mama Resba alitoka wapi? Na ni muhimu kwetu kwa sababu unapoenda kule ng'ambo, kwa sababu ya nafasi za kazi tumesafiri. Ukiuliza mzungu babu yake ni nani atakueleza. Hata ukoo 4 5 nyuma atakueleza. Lakini sisi kutoka kwa nyanya kwenda nyuma wengi hatuelewi, hatufahami. Sasa tukaamua wacha tuandike historia yetu, tuseme historia yetu sisi wenyewe. Ndipo tukachagua siku ya leo ili kufanya hayo makumbusho. Tumekuwa na shughuli ya maombi. Hayo maombi ni ya kukumbuka tu wale walioondoka. Mimi kama mtoto wa Imbugwa ni mrithi wa mali yake. Kama angekuwa na mali, singekuwa na urithi, kama singekuwa na bidii. Kwa hivyo mimi naongezea mali niliyopata na ile mali niliyopewa. Kwa mara nyingi watu hujivuna kwa mali, lakini ukimuuliza hii mali ilikuwa ya nani, hakwambii ilikuwa ya mzazi wake. Lakini mimi najivunia kwamba pia kwa hii mali mzee aliweza kupata, nilishughulika, nimefanya kazi shambani, hata nikisoma kwa zile shule za wazungu, mimi nilikuwa starehe ya shule inaishia kwa geti ya mzee. Kama ni ng'ombe kukamua, utaenda kukamua. Kama ni kwenda kulima, utaenda kulima. Sasa hilo ndio jambo ambalo tunataka tulipe umuhimu, kwamba kila mtu ajue ni wapi anatoka, ni wapi anaenda. Sasa kuitana sisi wote ni tukumbushane, tuelezane. Kwa kina mama ukoo ilikuwa kina nani, kwa kina baba ukoo ilikuwa na nani. Wewe unaambiwa tu yule ni binamu wako, lakini hata wazazi wake haujui. So siku ya leo ilikuwa siku ya kukumbuka hawa uzazi wetu, jamii yetu, ukoo wetu, na tueleze watoto wetu kwamba ukoo una maana, jamii ina maana. Usiwe tu mkosa mila, hujui desturi za kwenyu, hujui ni nini hasa imekuwezesha kuwa penye upo.
Sababu binadamu wote wana bahati tofauti, na mimi hupenda kueleza wenzangu hata ulipofanya kazi kwamba usilalamike kwamba umezaliwa kwa umasikini. Babu yangu hakuwa na mali nyingi. Baba yangu amekadiri kupata mali kiwango fulani. Haisemi kwamba mimi siwezi kupita kiwango alichopata, lakini ni bure kwanza kusema yule ana bahati alirithi mali. Wengi wamerithi mali hawana chochote, washapora hiyo mali yote, na sasa wanatembea kama mafukara. Na wale walikuwa wametoka kwa jamii za upungufu wamejiinua. Kwa hivyo sisi tunajivunia kujaribu kujieleza kwamba tunaweka bidii kutunza jina la baba, jina la familia, jina la ukoo. Na wageni ambao tumealika wote hapa kwa njia moja ama nyingine, wengine ni marafiki wa kazini, wengine ni marafiki wa biashara, wengine ni marafiki wa siasa, wale tumejumuika nao kwa maisha yetu. Na hiyo ndio kitu ambacho tunaona ni muhimu, ambacho nataka watoto na wajukuu wetu waige, kwamba ujue unakotoka, uliza ukoo wenyu, jua ukoo wenyu. Mimi hushangaa sana watu huenda ng'ambo, baada ya miaka 10 anarudi Kiingereza kingi, ukimwambia twende reserve anasema ushago mimi siendi, nitatumia wazazi wangu gari liwalete Nairobi. Mama yangu alienda ng'ambo mwaka 62, akarudi kwa uzazi nyumbani kutulea akiwa bado ana hiyo desturi na taratibu ya kuheshimu Kimaragoli na desturi za Wamaragoli. So langu la maana ni kusema tujijue na tushirikiane. Asanteni.
Lakini hadi wangeweka watu wa
It looks like I take
Mungu amechagua tu ya kuja kuomba.